Unazungumzaje kiwango cha leo cha Joshua Mutale Budo?
Mutale atakuwa ajitahidi sana, ajitahidi kupambana na ajitahidi sana kutafuta, yani kutafuta nini? Motisha, kwa sababu kiukweli hatuwezi kuficha. Hatuwezi kuficha Mutale, hatuwezi kuficha Mutale kweli kiwango chake hakiridhishi kwa sisi mashabiki, kiwango chake kweli kinaonekana kipo chini. Kwa hiyo ajiongeze na sisi hatumchoki, tunazidi kumvumilia, haendelee kupambana, azidi kujitoa uwanjani. Mimi naamini Mutale ana kiwango kikubwa sana. Mutale ni mchezaji mkubwa na ana kiwango kikubwa, ila upepo mchafu tu unampitia, ila ajitahidi kupambana ili atupe sisi mioyo washabiki wa Simba.
Anaonekana kama sasa hivi hatoshi kuchezea katika klabu ya Simba. Kwa upande wako, unaona kashafikia hatua hiyo?
Ndio maana nasema aongeze juhudi. Kiukweli Mutale kwa kiwango cha wachezaji wa Simba na jinsi Mutale anavyocheza ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo itabidi aongeze juhudi. Yaani ni ukweli, mimi sifichagi bwana. Itabidi Mutale aongeze juhudi ili tupate imani naye sisi mashabiki wa Simba Sports Club. Hizi timu mbili Simba na Yanga, ili tukupende unatakiwa ujitoe. Usione sisi tunampenda Mpanzu, anaimbwa Mpanzu, Mpanzu anacheza. So unamuona Mpanzu shule anayofanya. Sasa sisi tunamuongelea Kibu, Kibu anacheza. Kwa hiyo Tanzania, ukija Tanzania hizi vilabu vili Simba na Yanga, kama una kiwango kizuri hautaona watu hawakuongelee. Ila mimi naamini Mutale ndio mchezaji pekee alikuwa anaimbwa.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba kipigo cha leo kilikuwa cha Dar es Salaam Young Africans endapo wasingefanya kile ambacho kinasemekana wamekifanya. Unadhani wewe unasema mtu wa uwazi, kwa kiwango ambacho amekicheza leo hii, unadhani hivi ndivyo ambavyo mngecheza dhidi ya Yanga?
Kwa akili yako Simba ingekuwa tunacheza na Yanga tungekuja hivi? Yaani sisi tucheze na Yanga tuje hivi? Nisikilize. Hata kikosi kikikuwa iko iko tungecheza na Yanga ungemuona huyo Mutale mwenyewe unaomsema ungemuona shughuli yake.
Yaani Mutale kwa moto.
Nakwambiaje? Kikosi hiki kitu ungecheza na Yanga isingecheza hivi Simba.
Umetoka sasa hivi kusema ongeze juhudi.
Ndio nakwambiaje, na unapongelea habari ya dabi habari nyingine. Ya unapongelea neno dabi habari nyingine, hata kama mchezaji mbovu atacheza kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tension ya dabi tofauti na tension na timu kama hii. Mchezaji mwenyewe anapokuja anajua kabisa huja kucheza hii mechi ya kawaida. Kwa hiyo japo huwezi kudharau timu, lakini hata mchezaji anapokuja anajua hata ndio maana hata uwanja uone umejaa. Wewe unafikiri kwa dabi ungekuta mapengo? Lakini kwa uzito wa mechi pia hata mchezaji ndo anapokuja hivyo hivyo. Kwa hata mchezaji Mutale mmoja baka za chini ya kiwango, lakini ingekuwa dabi asingecheza hivyo. Hata angekuwa mbovu. Wewe kumbuki kuna Yanga ilikuwa kina Sibomana. Yanga ilikuwa mbovu kusibomana si, lakini kicheza dabi unakuwa unamshangaa ndio Sibomana huyu. Anabadilika, ndio dabi zilivyo. Kwa hiyo usitegemee kwamba timu hii ingecheza na dabi mwenyewe ungeshangaa.
Bwana, we ni mtu ambaye unapata taarifa nyingi sana kutoka ndani ya Simba. Siku wakati Simba anakwenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hii inasemekana basi lingine zinasema taarifa bwana, mbuzi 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 mbuzi. Hizi taarifa zipoje ndugu yangu?
Habari ambazo zinaonekana hata ukichukua clip ambazo zinazotembea ni wale waasi M23 waliovamia basi la Simba ndio waliokuwepo. Hiyo au mbuzi watutafutie watulete.
Kwambia kuna BM ilikuwa na mbuzi.
Ndio nakwambiaje, clip zinazotembea ni waasi na ambao hata ni wenyewe wamejiridhisha bodi ya ligi kufuatilia kuonekana kweli, na ndio maana Simba wanahoja, ndio maana mechi kagairishwa. Hao mbuzi watuletee si clip watuonyeshe hilo basi hilo BM si basi gani lilobeba mbuzi watuletee.
Tena na wazee juu.
Walete basi clip watuonyeshe clip hii wazee. Walete, yani watuletee basi au clip. Sisi tunazo clip wanaonekana watu wanagombana pale uwanjani, basi lipo moja la Simba. Ile clip zinatembea zinaonekana, kwani clip zinaonekana jamani?
Wewe unazo
Vitu vingine sio vya kuficha ficha. Clip zinaonekana. Tuacheni siasa. Kama Yanga wanataka bodi ya ligi ijiuzuru, nisikilize. Kama Yanga wapo tayari bodi ya ligi ijiuzuru, na wao wakubali kujiuzuru kwa sababu wao wenyewe hawapo kisheria.
kwamba uongozi wa Yanga ujiuzuru,
Kama wananyoshea kidole bodi ya ligi, kwa sababu hiyo bodi ya ligi ndio aloisaini GSM. Hiyo hiyo bodi ya ligi ndio aloisaini GSM. Kama wamekiri kwamba bodi ya ligi haiko sahihi, wao wenyewe watakuwa wajiuzuru kwa kubaka vilabu vya Tanzania.
Yanga wamevibaka vilabu.
So anasema bodi ya ligi hana imani nayo. Kwani waliosaini vilabu GSM adhamini vilabu 10 nani? Sijui vinane nani?
Kwa mantikio, kwa mantikio twende pole pole Mandala.
Twende.
Kuna mchezo hapa kesho Coast dhidi ya Yanga. Tumeona hapa Coast hizo wana train hapa wakiwa na jezi ambazo zina mdhamini wa GSM. Kwa mantikio kwamba mchezo wa kesho tayari kama ushakuwa matokeo.
Yaani hoja hivi, Yanga wanasema bodi ya ligi haijitoshelezi. Sio mimi.
Wow, yes. Na kwenye andiko lao
Wao wenyewe wamesema wanataka wafanye nini, wajiuzuru. Na sisi makelele yetu kila siku GSM kudhamini timu nyingi.
Nao bodi ya ligi ndio wamewapa hao signing kudhamini timu nyingi. Kama imetafsiri sahihi, bodi ya ligi haipo sahihi, basi ni muda rasmi ya sasa hivi kung'atuka wao, kwa sababu wenyewe hawapo kihaki.
Kwa bodi ya ligi.
Yaani mtu aliyokupa wewe haki unamkataa yupo kihaki. Basi wewe mwenyewe ndio ujue kwamba Simba sisi tuko sahihi kupigia kelele za GSM kudhamini timu nyingi. Wenyewe wamethibitisha kwa mdomo wao. Basi ndio muda rasmi injinia kutoka pale, ndio muda rasmi Yanga kushuka daraja.
Asante sana.
Nashukuru.